Yetu ya mchana.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Mafuriko nchini Pakistan tayari yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 1000. Kinu cha nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine chashambuliwa tena. Umoja wa Mataifa na Marekani watoa wito wa kusitishwa mapigano nchini Libya. Habari kamili. Islamabad. Mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini Pakistan yamewaua zaidi ya watu 100 kwa siku ya jana pekee na hivyo kupelekea idadi ya watu waliokufa kwa mafuriko hayo kupindukia 1000. Mamlaka za nchi hiyo zimesema ni janga kubwa la asili ambalo halijawahi kushuhudiwa kwa muongo mmoja. Mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na maafa imesema jumla ya watu 1033 wakiwemo watoto 348 wamefariki tangu mwezi Juni. Mafuriko hayo yameharibu zaidi ya nyumba 94,000 na zaidi ya kilomita 3400 za barabara na kuacha maelfu ya watu bila makazi. Waziri Mkuu wa Pakistan Shahbaz Sharif ametangaza hali ya dharura na kuomba msaada wa kimataifa. Kiev. Kampuni ya kufua umeme nchini Ukraine ya Energoatom ilitoa taarifa kwamba kinu cha Zaporizhia ambacho ni kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya kimeshambuliwa tena na wanajeshi wa Urusi na hivi sasa wanatathmini uharibifu uliotokea. Kwa upande wake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imevishtumu vikosi vya Ukraine kukishambulia kwa makombora kinu hicho. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wenye jukumu la kudhibiti matumizi ya nyuklia bado wanasubiri kibali kitakachowaruhusu kutembelea eneo hilo na kufanya tathmini yao. Gavana wa mkoa wa Zaporizhia, Oleksandr Starukh, amesema kuwa raia wa Ukraine tayari wamepewa mafunzo ya jinsi ya kutumia dawa ya kupunguza athari zinazoweza kutokea ikiwa kutavuja mionzi ya nyuklia. Tripoli. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa pamoja na ubalozi wa Marekani nchini Libya umetoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano yaliyozuka mjini Tripoli na kuhimiza mazungumzo baina ya pande mbili hasimu. Ghasia hizo tayari zimesababisha vifo vya takriban watu 32 na kuwajeruhi wengine 159 huku hospitali sita zikiharibiwa. Shirika la habari la Lana limesema mwigizaji Mustafa Baraka ameuawa katika moja ya vitongoji vilivyokumbwa na mapigano na kuzua hasira na maombolezo kwenye mitandao ya kijamii. Kumekuwa na tawala mbili pinzani nchini Libya zinazogombea udhibiti wa nchi hiyo ambazo ni serikali ya umoja wa kitaifa inayoongozwa na Waziri Mkuu Abdul Hamid Dbeibah na nyingine inayoongozwa na Fathi Bashagha inayoungwa mkono na bunge la mashariki mwa nchi hiyo. Taipei. Meli mbili za kivita za jeshi la wanamaji la Marekani zimepita leo hii kwenye mlango wa bahari wa Taiwan, ikiwa ni mara ya kwanza tangu ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi katika kisiwa hicho, ziara ambayo ilizua mvutano mkali kati ya Washington na Beijing. Eneo hilo la bahari linalokitenganisha kisiwa cha Taiwan na China limekuwa sehemu ya chanzo cha misuguano ya muda mrefu kati ya China, Taiwan na Marekani. Katika taarifa yake, kikosi cha jeshi la wanamaji la Marekani kimesema walikuwa wakifanya zoezi la kawaida katika eneo la bahari ya kimataifa na kwamba hii inaonyesha dhamira ya Marekani katika kusimamia uwazi na uhuru katika mataifa ya kanda ya bahari ya Hindi na Pasifiki. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan ilisema inafuatilia kwa karibu safari ya meli hizo za Marekani ambayo yumkini itaikasirisha China. China inauzingatia ujia huo wa maji na kisiwa chote cha Taiwan kuwa sehemu ya himaya yake. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Algiers. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mwenzake wa Algeria Abdelmajid Tebboune wametia saini jana tamko la pamoja la ushirikiano mpya thabiti na wenye malengo makubwa ambao sasa lazima uambatane na vitendo madhubuti. Hii ni baada ya miezi kadhaa ya mgogoro wa kidiplomasia baina ya mataifa hayo mawili. Wakati Macron akihitimisha ziara yake ya siku tatu Paris na Algiers wamekubaliana kuchukua hatua muhimu kuelekea kurekebisha mahusiano yao yaliyoathiriwa na mizozo juu ya uhamiaji na urithi wa uhalifu wa kikoloni, lakini pia wamekubaliana kushirikiana katika masuala ya nishati, usalama na kutathmini upya historia yao ya pamoja. Hata hivyo, ofisi ya Macron imefahamisha kuwa itazingatia pia masuala ya haki za binadamu, wakati Algeria imekuwa ikishuhudia ukandamizaji unaoendelea dhidi ya wapinzani tangu kufanyika kwa maandamano ya kuunga mkono demokrasia mnamo mwaka 2019. Washington. Marekani na jumuiya ya kujihami ya NATO wameelezea dhamira ya kuzidisha uwepo wao katika eneo la Aktiki kwa kuzingatia ongezeko la shughuli za kijeshi za Urusi katika eneo hilo. Kwa mara ya kwanza, Marekani ilisema siku ya Ijumaa kuwa itamteua balozi maalum wa eneo hilo. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ameliambia gazeti la Welt am Sonntag la Ujerumani kuwa Moscow ilikuwa katika harakati za kuanzisha tena vituo vya kijeshi vya enzi za Kisovieti katika maeneo yake ya Aktiki na kuweka huko silaha mpya na za kisasa zaidi. Eneo la Aktiki linapatikana katika ncha ya kaskazini mwa dunia na linajumuisha maeneo yaliyo chini ya milki ya Urusi, Marekani, Canada, Denmark, Finland, Iceland, Norway na Sweden. China imeonekana pia kuwa na malengo zaidi kwa eneo hilo. Ouagadougou. Watu wenye silaha na wasiojulikana wamewaua watu 6 na kuwajeruhi wengine wawili katika shambulio dhidi ya msafara kutoka mgodi wa dhahabu wa Bungu mashariki mwa Burkina Faso. Taarifa ya jeshi imefahamisha kuwa wiki iliyopita magari matano yalitumwa kutoka mgodi unaomilikiwa na kampuni ya kuchimba madini ya Endeavour ili kusaidia msafara mwingine ambao ulikuwa umekwama kwenye tope kwa siku kadhaa. Shambulio hilo linadhihirisha jinsi ilivyo hatari kufanya kazi nchini Burkina Faso, ambapo tangu mwaka 2018 wanamgambo wenye itikadi kali za Kiislamu wenye mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS na Al-Qaeda wamechukua udhibiti wa maeneo makubwa ya kaskazini na mashariki mwa nchi hiyo na kusababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwalazimu wengine zaidi ya milioni 1 kuyahama makazi yao. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Afrika wiki hii.
Naam, kwa mara nyingine katika makala hii ya Afrika wiki hii tunaangazia kwa mukhtasari yale muhimu yaliyojitokeza barani Afrika ndani ya juma zima. Mimi ni Amina Abubakar. Yaliyomo:
The 2022 presidential election